Ndugu mtazamaji wa Rama White TV, nipo hapa tena leo, nimemtembelea mzee Kilinge hapa. Kikubwa ni kusubscribe na kulike na kucomment. Kuna madini ambaye nataka ayateme saizi hapa. Maana hapo katika Simba Sports Club tuliona issue ya Lemi Kilawi, tukaona anasoma huko Ubelgiji, tumeona ya Awesu Awesu na ambao yuko Misri. Sasa huyu Kibu D mkandaji. Nipo kwa mzee Kilinge hapa, nataka atupe kinaga ubaga. Hii issue imekaaje kwanza kwa mzee Kilinge? Ameionaje? Mzee Kilinge, habari yako bwana?
Bwana safi, mambo vipi ndugu yangu?
Vipi habari za hapa ulipo?
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Najua wewe ni mtu wa mitikasi, mzee wa kuona mbali. Tupe issue ya Kibu D, Kibu Dennis iko vipi?
Mzee ambayo wa Kilinge, Kilinge ambao ukipandisha tu basi unamwona mtu anayekufa kesho. Kama Kilinge yani ukipandisha tu Kilinge unamwona mtu anayekufa kesho au baadaye.
Unasemaje hapo? Una maana gani? Mbona unatutushia na sisi tusijue kwamba kina nini kinaendelea?
Ah, sasa anakuja, unajua maana Kilinge watu hawajui. Maana Kilinge watu hawajui. Unajua wale wote unaoona kusema sionekana vile vitu visivyoonekana vile. Mimi nina uwezo wa kuviona.
Safi, tupe mambo ambayo ndio kwamba umemuona au umeonaje hiyo issue ya Kibu D?
Ah, sakata la Kibu Dennis bwana, mimi ninalisikia na ninaliona na ninaendelea kuchakata na kupata ukweli zaidi na kuzidi kuingia ndani kabisa in deep na kwenda yani kufokonyoa nyama zile na kujua. Lakini ilisakata kitu ambacho ninachokisemaga mimi siku zote, chupli ni mbaya. Chupli ni mbaya.
Una maana gani hapo mzee Kilinge? Maana ukinaposema chupri ni kitu ambacho sisi bado hatujafahamu. Chupri ni nini maana yake?
Kibu nisikilize, Kibu habari fupi ambayo iliyokuwepo na habari ambayo yenye kueleweka kabisa ya ndani. Kibu anadai.
Anadai nini?
Kibu anadai pesa bado. Yale aliyokubaliana bado. Yale anayotaka yale aliyokubaliana naye.
Mzee Kilinge, unapingana na msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ali, anakuambia hawadaiwi hata punje. Sasa wewe hii madeni umeyapata pata wapi?
Bwana ndugu yangu Rama White TV nisikilize kwanza. Umeelewa vizuri eh? Nisikilize. Kwani huyu si ndo aliyokaingiza mkenge huyu, si ndo huyu? Aliyokaingiza mkenge huyu. Kwa Baleke anasema mchezaji wao, si ndo huyu? Au kumbuki, rudisha nyuma kidogo. Si ndo huyu huyu? Kaingiza mkenge msimu ule uliopita ule. Akamwambia Baleke ni mchezaji wao, kaenda kutembea tu Kongo. Hajaenda, hajatoka hapa. Ukumbuki? Akaja huyu huyu, umeelewa vizuri eh? Huyu huyu akawa sakata la nani? La Chama. Chama anadai akagoma kuondoka, yeye anasema na matatizo ya kifamilia. Si ndio huyu huyu? Ahmed Ally huyu. Au kuna Ahmed Ally mwingine?
Ndio huyo msemaji wa Simba ni Ahmed Ali, ni msemaji wa Simba, ni Ahmed Ali msemaji wa Simba Sports Club.
Ngoja, kuna Ahmed Ally mwingine? Si ndio huyu wala Alawi aliyosema mchezaji wao, si ndio huyu huyu? Wamesema amesajili mashine Alawi ambaye anastahili kuchezea Simba, si ndio huyu huyu? Umeelewa vizuri? Leo kiko wapi? Sio chuki. Sasa sio kila analoongea Ahmed Ally wapenzi watazamaji au wasikilizaji wanapenda kumsikiliza. Yule pale anatetea ugali wake. Yule anatetea ugali. Unajua mtu akitetea ugali inabidi ukubaliane nacho kile anachokitetea. Umeelewa? Lakini ukiniambia swala la Kibu Dennis, kwa mimi Mzee wa Kilinge, kwa habari niliyoipata, meneja hawezi kusema kuna makubaliano hajakubaliana. Meneja hawezi kusema kwamba kuna makubaliano ambayo alikubaliana hajatimizwa. Hawezi kusema hilo neno. Umeelewa vizuri? Hawezi kusema kwamba kuna hela anadai sijui kufanyaje au kufanyaje. Hamna. Umeelewa vizuri? Yule meneja na yule ni mtu ambao kasimamia wachezaji wengi. Sio kila mtu anaweza katoa siri. Kila mtu anaweza akaingia kwenye mtego kwenye media kusema yote ya taasisi. Watu waandishi wa habari ndio Kibu ana nini? Hela wamemuingizia. Umeelewa? Lakini Kibu ana madai yake, malimbikizo ya nyuma.
Sasa kinachostaajabisha ni kitu kimoja.
Umeelewa vizuri hapo? Palipo kuwepo hapo. Hiyo kitu.
Sikiliza mzee Kilinge, kinachostaajabisha ni kitu kimoja ambacho meneja wake haongei chochote, uongozi wa Simba haongei chochote.
Kipi?
Kuna siri gani hapo?
Wamekuwa bubu. Wamekuwa bubu.
Kuna siri gani hapo?
Hakuna siri, hakuna siri hapo.
Tufafanulie ili na sisi tujue.
Anayeumia ni Simba tu, au mimi meneja. Anayeumia nani? Si ndio mashabiki wa Madunduka ndio wanataka wajue ukweli. Anayeumia nani? Meneja anaumia. Anaumia nini sasa? Nakuuliza wewe, anaumia nini meneja? Meneja anaumia nini? Meneja aumia. Anayeumia hapo ni shabiki wa Simba Dumbuka. Ndo anayeumia kwa kutaka kujua ukweli mchezaji wake. Siku zote anayeumia wa kwanza kabisa shabiki ambao anaishi Mkuvilo, anaishi sijui wapi, anaishi wapi, ndio mashabiki wanayeumia kwa kutaka kujua nini? Kujua taarifa na kujua habari. Sasa unapotaka kwenda katika kitu unachokisema kusema kwamba meneja hajui chochote, meneja anajua. Na ndio maana leo nimeingia kwenye mtandao nimemsikia meneja wake anasema hivi kwamba ukweli wote utakuja kuzungumza Simba.
Ukweli wote watakuja kuzungumza Simba. Maana yake ni nini? Nyuma panzia kuna kitu ambacho kilichokuwepo. Sio kwamba yule yani tayari kuna kitu madai. Ah bwana, hakuna mchezaji mwenye kiburi namna hiyo. Akaja hapa, akaitwa ofisini, akakataa, akaondoka zake, hataki kuwasiliana na mabosi na viongozi. Mimi ninakwambia jambo moja, hakuna mchezaji namna hiyo mwenye kiburi. Hakuna mchezaji namna hiyo mwenye kiburi. Maana yake anajua kinachoendelea, anajua Simba walipoteleza wapi, anajua wamekosea wapi.
Sasa kwa mantikio mzee Kilinge unaniambia kwamba Ahmed Ally alichokisema si cha kweli, kwa sababu kwamba ananiambia hivi, sisi ndo tunamdai Kibu, Kibu hatudai.
Unaona bana.
Hii ina lengo la kusema kwamba ni propaganda au kaongea sio kweli?
Ahmed Ally kama mpangaji wa nyumba tu.
Kivipi?
Wewe nyumba hii kwa mfano mimi nyumba yangu nilichokijengea kuzindika utakijua?
Una maana gani?
Nakuuliza, nimekuuliza. Siri ya nyumba yangu wewe unaweza kuijua?
Unaijua mwenyewe kwa sababu ndio uliojenga.
Sasa Ahmed Ally kama mpangaji tu, umeelewa vizuri? Yaani yule habari nyingi, yani kama upepo tu. Yaani yule oya oya. Yule yani yule alikuwa anakota mabibo huko, akaja hapa, kafikia huko Yombo huko kwa mzee wake, na hapo Mbagala hapo ana babu yake pale anauza kahawa. Unaona bana, baada ya kupata kibarua hiki naye babu yake kamsahau vile vile, umeelewa vizuri? Anamuona hana maana, umeelewa vizuri? Maana yake ni nini sasa nikija katika hiyo tathmini sasa? Ahmed Ally kama mpangaji huwezi kujua mpaka wa nyumba. Anayejua mpaka wa nyumba ni nani? Ni mwenye nyumba. Sijui unanielewa vizuri. Anayejua nyumba yangu ikoje, nilijenga juu ya dari nimeweka nini, ni mwenye nyumba.
Ndipo
Ahmed Ally hawezi kujua ukweli wa kile kinachoendelea. Yaani yule kama mtu tu, kama pepo tu.
Mzee Kilinge, ndipo ripoti zilikuwa zinahusu kwamba wanasema kama kweli hadaiwi au ndo wao ndo wanamdai, kwa nini kambini hayupo? Kwa nini hata Dar es Salaam hayupo? Anapatikana wapi? Wamekaa kimya viongozi wa Simba mpaka na meneja yake. Siri ya mtungi ni ndo hii unayoiongelea au
Meneja anajua. Meneja aliko Kibu anajua. Meneja aliko Kibu anajua.
ila uongozi wa Simba?
Nisikilize. Meneja aliko Kibu anajua. Na baadhi uongozi wa Simba wanajua Kibu yuko wapi na nini kakifanya na kitu gani wao wamekifanya. Sijui unanielewa vizuri. Hivi nataka nikwambie kitu cha haraka haraka, kwa akili tu ya haraka haraka. Umeelewa vizuri? Yaani mawasiliano awe na mawasiliano na meneja tu. Tena sio mwanasheria wake wa huku wala wapi. Yaani meneja wake tu aliyokuwepo huko Marekani. Umeelewa vizuri? Yaani kwamba mtu akimtaka Kibu akipiga anampiga meneja, meneja ndo anaruhusu Kibu simu fungua, kuna fulani mpigie, mtafute, ndo Kibu anaruhusu, anamfungua, anampigia, anamalizana, wanaongea. Alafu baada ya hapo anafunga. Umeelewa vizuri? Tafasiri yake ni nini? Nakuuliza wewe ndugu mwandishi, hapo tafasiri yake ulichokipata ni nini?
Tufungulie njia, kwa sababu hapa mimi ninapokuuliza kwamba
Kibu ana malimbikizo ya madai anayodai nyuma. Acha huu usajili huu, watu wanashindwa kuelewa. Kibu anadai hela zake za malimbikizo mo kipindi kile huyu Mudi huyu hayupo. Ndio hela anazodai Kibu. Na wao wamemwambia hizi nimeingiza, nimechukua, nataka hela zangu za mishahara ya nyuma, malimbikizo ya nyuma. Ndio hapo mjadala ndio uko hapo.
kwa hiyo mfanyakazi anagomea kazi au sio?
Mjadala ndio uko hapo. Na Kibu anagomea kazi na alafu vile kapata kazi nyingine, kapata timu nyingine.
Umejuaje?
Nimejuaje mimi? Ndo habari ninakwambia, kapata timu nyingine na alafu kagomea kazi.
Unasema
Sasa ina maana kama kagomea kazi kwa maslahi ya kudai madai yake ya nyuma, malimbikizo ya nyuma, kipindi kile Mudi huyu anko Mudi hayupo. Umeelewa vizuri? Hivyo hujamsikia yule meneja. Yale ndio nilikuwa naongeaga mimi siku zote. Mudi hatoi pesa, watu wanakataa. Mudi hatoi pesa, watu walikuwa wanakataa. Leo meneja yake umemsikia? Kasema Tageni yeye anawadai. Yaani yeye anawadai Tageni hela za nani? Za Kaze, hela za nani? Za yule Shabalala. Unaona bana, katika usajili wake yeye, katika usimamizi wake kama meneja. Umeelewa vizuri? Ilikuwa yeye wanakuja kuongea kipindi hiki hiki, wanamtaka nani? Wanamtaka huyu huyu Kibu katika usajili wake. Wanasema hivi, wanasubiri hela kutoka Kafu, sijui nini, wakusanye kusanye ndo wafanye nini, tathmini masuala ya pesa, sijui kufanyaje. Maana yake ilikuwa atoi nani? Mo, ndo yale iliyokuwa nasema. Mudi ilikuwa atoi hela, Simba haina hela. Sasa hii yote waliofanya huu mpango mpaka kumbakisha Kibu kwenye kibubu kikabadilisha. Hela ikabaki ndogo, ndo akaenda kuokota okota ile kauka nikuvae zile wakazileta. Maana yake 50 njoo, 100 njoo, 300 njoo, 200 njoo, mchezaji wewe unajua piga daladala njoo unasajiliwa. Sijui unaelewa vizuri. Maana yake sasa tunarudi katika pointi. Kibu sasa. Na ndio maana hata katika usajili wake ilikuwa mkusanyo hela inasubiriwa ya Kafu, sio ya Mo tena kutoa. Maana yake ina maana nyuma, kipindi cha nyuma vile vile hawa madunduke ilikuwa hawana nini? Hawana pesa, ndio wamelimbikiza malimbikizo sasa ya Kibu. Kibu alivyokuwa mjanja akamwambia sawa, mimi nataka hapo ndio nitasaini. Umeelewa vizuri? Nataka hela zote muingize. Kweli wameingiza. Tunakuja sasa. Kibu weka kusanya mapato yake, kafunga ndi. Alafu sasa akamwambia ili nicheze nataka madai yangu yale yote.
Afu kaja kuangalia tena Kibu kapata ofa nyingine tena nje. Hiyo ndo habari iliyokuwepo, ila wataki kusema tu madunduka.
Mzee Kilinge, wewe kwa habari hizi unazolitoa hapa umezipata kwa nani?
Nimepata kwa nani? Kwa wenyewe watu wa Simba kabisa, za ndani. Wenyewe kabisa watu wa Simba wako pale pale. Watu wa Simba. Mimi sipate habari za kubabaisha babaisha. Kibu ana vitu viwili tu anavyodai, anadai malimbikizo yake ya nyuma ndo anadai hayo, ndo kagomea. Unaona bana? Mimi ndo nawahabarisha iko kitu. Sio sasa hivi. Anadai madai yake ya malimbikizo ya nyuma ndo anadai huyo Kibu Dennis Kibu Da. Umeelewa vizuri? Ndo kagoma. Vile vile kapata ofa timu ya nje moja, kuna timu kaipata. Sasa kule kuna hela ndefu. Ndo hapo sasa. Mjadala ndo uko hapo sasa. Umeelewa vizuri? Sasa kitu ambacho ukisema nani? Ukisema Kibu haonekani, Kibu anajulikana aliko. Kibu anajulikana aliko, ila wampe hela zake, wampe hela zake, wasifiche fiche kwa waandishi wa habari, wanaficha ficha, wanaongea, yani ile wanachukua wanasema Kibu adai, Kibu mkorofi, Kibu mkorofi, Kibu sijui nini. Mwanamke ukimwona katoka kwako na huduma na, yani kwamba yani mwanamke ukimwona katoka kwako talaka hujampa, kuna tatizo. Mtoto wa kike ukimwona katoka kwako na talaka hujampa, kahama, hujui aliko, kuna tatizo lipo. Kama hajampata bwana, wewe kuna kitu ambacho kakukimbia, kuna vitu vya hovyo ulivyomfanyia kampata bwana na mliwaza, basi ndio tatizo lililokuwepo hapa vile vile. Ukiona kitu ambacho mtu kakimbiwa na mwanamke wake, kuna tatizo aina mbili. Kuna tatizo wewe ulikuwa mtunzi, aidha humzishi. Umeelewa vizuri? Kaenda wapi kupata? Kupata malisho mapya. Ndio sawa sawa na nani? Na Kibu Dennis. Kibu Dennis ilikuwa kuna tatizo upande wa Simba, ila wataki kulisema, na ndio maana meneja akasema watasema wao wenyewe. Yani unajua kuna kitu kinachoitwa wewe utasema tu, unitaka utasema, usipotaka utasema. Kwa sababu Simba wakiongea sasa hivi wanaona kwenye Simba Day yao inaharibika. Wakiliongea ukweli hili jambo hili, wanaona Simba Day yao inaharibika, na ndio maana wanalifukia fukia. Mimi nilisema pale kuna wahuni, hakuna uongozaji wa mpira, wale ni chupli wote wanaokaa pale, wale wababaishaji. Kwa sababu gani jambo kama hili, sakata kama hili? Wewe mchezaji unasema umesajili, timu iko pre-season muda mrefu inataka kurudi sasa hivi kuja kucheza nini? Simba Day. Ligi inataka kuanza. Unaenda kwenye ngao ya jamii na Yanga. Huyu mpaka sasa hivi hajaingia kambini. Hamutoi sababu maalum na mnasema mmesajili hela zake zote zimeingia. Umeelewa vizuri? Hela zake zote kazipata. Sasa inakuwaje ambayo hela zote kazipata na timu haendi pre-season na Kibu mjue aliko, alafu mnashindwa kuambia wanachama wenye timu? Ndo sawasawa na Simba wanaongoza madunduka na mambumbumbu na watu wandazimu. Hao viongozi wamekaa pale wao kiuni kiuni wapigaji. Unaona bwana, hawathamini wanachama wao. Sisi Aziz Ki ilikuwa itangazwi kwa sababu ilikuwepo kitu Aziz Ki, watu wanasema kasaini, wengine hajasaini. Ina maana ilikuwa tayari mchezaji nini? Mchezaji huru. Kama ingekuwa Aziz Ki kasaini tayari mkataba, nafu kagoma kuja kama hivi timu iko pre-season, watu wangedauti. Umeelewa? Lazima wangedauti. Sasa huyu timu watu wanataka kurudi kambi. Mpaka huyu sasa hivi hajulikani yuko wapi, hajulikani yuko gesi gani wala yuko bahari gani. Umeelewa? Kafichwa na nani au kafichwa na jimama au yuko wapi? Wao hawamjui. Waambie wanachama wao ndo wenye timu, sio mashabiki, sio viongozi ndo wenye timu. Mwenye timu ni wanachama. Wanachama ndo wenye timu, wenye kila kitu. Hao walioko pale kila tageni kama unavyoona mbuzi tu ambao kunitafuta mchungaji, lakini mwenye mbuzi yuko nyumbani. Ndo sawa sawa mashabiki na wanachama ndo wenye timu. Wale pale viongozi wa Simba ni sasa na mchungaji tu, anachunga tu. Sijui mwandishi umenielewa vizuri.
Ndugu mtazamaji wa Rama White TV, ndivyo tunavyoachana na mzee Kilinge hapa. Ni mwanahabari wenu Rama White TV.